Naam, live muda huu Tundu Antipas Lissu akitinga mahakamani kwa ajili ya shauri ya kesi na mkabili dhidi ya Jamhuri, kesi ya uhaini. Ameingia hapo akiwa na ulinzi mkali kweli kweli. Tundu Lissu anaendelea kupambana kutafuta haki yake ambayo anaipambania juu ya kesi na mkabili dhidi ya Jamhuri. Lakini Tundu Lissu amekuwa kiongozi tishio na ndio maana unaona jinsi gani anakuwa na ulinzi mkubwa kuliko kawaida. Ukiangalia mapoto yaliyosimama hapo ni wengi kweli kweli, na wote wanasimama kwa ajili ya kumlinda Tundu Lissu. Na leo kwa mara ya kwanza nimeshuhudia mapoti wengi sana mahakamani. Bila shaka wamejipanga kwa ajili ya kupambana na wananchi ambao watakuja kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Na mara zote wananchi wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakifika hapo wanakuwa wakizuiliwa na mapolisi, wanapata changamoto, na ndio maana inawezekana wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba wanakwenda kushindana vizuri na wananchi na kuwadhibiti ipasavyo. Video niliyokupostia mara ya kwanza imeonyesha kwamba asubuhi na mapema mapolisi walifika mahakamani na wakawazuia wananchi ambao walifika hapo mahakamani, lakini pia wawakilishi wa Marekani kutoka kwenye ubalozi wa Marekani na New Zealand walizuiliwa nje ya geti zaidi ya nusu saa, kitu ambacho kinazidi kutengeneza attention na gumzo kubwa kuhusiana na kesi ya bwana Tundu Lissu ambayo inamkabili dhidi ya Jamhuri. Tuendelee kusubiria nini kinajiri kwenye kesi ya leo. Je, Tundu Lissu atapata haki yake au bado kesi inaendelea kusogezwa mbele kama ilivyo ada tulivyozoea mara zote kesi hii ikilindima mahakamani? Naam, mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.